Bwana, Bayern Munich walimaliza game wakiwa ugenini dhidi ya Atalanta 6-1. Michael Olise akifanya mambo fulani hivi ambayo kwa kiasi fulani just yule ndo Olise tunayemfahamu. Yes. Kwa nini kwanza hii game of course nadhani imeisha hii. Michael Olise why hapewi ile thamani ambayo tunawapa kina Lamine Yamal, yes, Bukayo Saka? Hana jina hilo sana au kwa sababu anachezea Bayern Munich?
Pierre.
Hiyo pia ni sasa unapomsikia Jude every time and then lakini ukiangalia mpira huoni.
Unajua Bayern Munich ni timu ambayo iko very disciplined from top to bottom. Hawapendi sana masuala ya kelele ndani ya club. Hawapendi sana wachezaji ambao wanaleta vurugu kwenye vyombo vya habari.
Okay.
Yeah, yani utamaduni wao uko hivyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta wachezaji sawa wanafanya vizuri, lakini maybe hawaimbwi sana.
Ukimwangalia Lewandowski aliyofanya Bayern ni makubwa kuliko Barcelona, lakini sasa hivi ndo anaimbwa zaidi ujue. Na anaandikwa sana.
So yeah, nadhani inasaidia pia mchezaji kutokupata hizi kelele za kwenye tabloids, za mashabiki huko nje ya uwanja, media nini, zinamfanya akili itulie, acheze mpira wake tu. Nadhani nani Olise ni wanamuita nani, nonchalant player. Nadhani yani he doesn't care, anacheza mpira wake vizuri, ana enjoy football yake. So yeah, haya mambo ya PR waachie kina Lamine, Kina Jude.
Kina Lamine Yamal.
Yeah, chezeni.
Namba zake zinaongea na ndo wale watu wanaosema Bayern, so wanasema of course Bayern ni taasisi, na taasisi huwa ina mizizi ya kuanzia jinsi ya kusaini mkataba wako, jinsi ya ku treat badge ya team, jinsi ya kubehave ukiwa nje na ndani ya uwanja. Na media tayari zimeshatengenezwa kwenye huo mfumo ambao kelele hazitakiwi sana unless ni kitu kimetokea kwa ajili ya nje ya taasisi yetu. Lakini kama ndani ya taasisi yetu tuache kwamba news zitoke zile ambazo zinahitajika kutoka. Ndio maana lilitokea la kutokea kati ya Sane na Mane, wakaamua kupart ways na mmoja, hakuna story nyingine ziliendelea baada ya pale.
Yeah, haikuwa hata makelele mengi.
Haikuwa makelele, issue imetokea, kwa hiyo so si maamuzi ni haya mambo mengine yaendelee.
Machache